Hakunanga watu wanajua kupiganisha familia ama hakunanga watu wabaya eh? Kwa mdomo kaka mdomo kupiganisha familia kaba wamama. Unaona wamama, kama unasikizanga mama yako, kama umekaa na mama yako sana sana, sisi wa Afrika wamama ni watu wanajua kupiganisha familia sana, na wanarudingi baada ya kupiganisha familia, kukosanisha watoto na kukosanisha mandugu, wana play victim. Wanajua ile design ya kusema si mimi nilisema, si mimi nilifanya. Mama ukiweza msikiza, mimi sijuangi ni nini nakuanga shida yao. Mama anakujanga anahakikisha watoto wake hakuna mwenye ako na urafiki na mtoto mwingine. Anachukua first born anamwambia ubaya ya last born. Anachukua last born anamwambia ubaya ya third born. Anachukua third born anamuonyesha ubaya ya first born. Anachukua watoto anawapiganisha na baba. Yaani mimi sijajua kwa nini wa mama Afrika shida yao inakuanga gani? Kwa sababu mostly unajua, acha nikwambie, wachawi wanakuanga type mbili, ni watu wajejua. Kuna kuanga na ule mchawi fulani wa kijijini mwenye anakuanga amejificha huko kwa interior huko ndani ndani, mwenye anaendanga kuroga watu na hizo vitu anatumia tu calabash nini. Alafu tena sasa kuna wachawi type ya pili. Na ni mchawi mgani? Mchawi mwenye anapiganishanga watu. Huyo mtu anaongeanga mabaya tu, mwenye anaongeanga tu mabaya ya watu, mwenye anahakikishanga amemanipulate kila mtu, huyo bado ni mchawi. Usifikiriange mchawi ati ni saa zile ati anakuroga ndio ukufe ndio ama ukuwe mwenda wazimu. Unaona hata saa zile unapiganisha watu, ukuange ukijua hiyo wivu inakuanga ndani yako. Kwanza sana sana wamama huwa na ukiaccess hiyo nguvu hiyo inaitangwa nini, inakuanga bad energy, na unakuanga ukiwelcome bad energy. Saa zenye unapiganisha watoto wako, saa zile unawaonyesha huyu fulani si mzuri, fulani ni mzuri. Imagine unakuanga wazazi wakitukosea, kwa sababu mostly ukienda kwa familia mingi leo, sidhani kuna watu wanasikizana, ni ngumu sana, ni 90% ya watu wenye kwa familia hawasikizanangi. Unapata mama amepiganisha bibi na bwana, amepiganisha watoto brothers na masisters, amepiganisha mandugu zake, amepiganisha bwana na watoto, amepiganisha watoto, yani anaacha amekoroga familia mzima, akuwe wewe ndio kusema. Imagine mimi nasikianga nimeumwa sana sababu familia, mtu mwenye anakuwa akishikanisha, anafaa kukuwa akishikanisha vizuri ni mama. Kwa sababu mama ndio ule tu mtu anakuanga na watoto masaa mingi, na ndio ule mtu anafaa kukuwa akionyesha watoto kurespect baba yao ama kupenda baba yao. Lakini wamama siku hizi waliamua ile watakuwa wanatupiga, wanapiga sisi watoto kiboko. Mama anahakikisha hakuna mtoto atasikizana na ndugu yake, hakuna mtoto atasikizana na dada yake. Lazima anatafuta makosa yako wewe ndugu mkubwa, anaambia huyu ndugu mdogo na anamwambia achana na fulani alinifanyia, ananifanyia. Yaani watu wenye wametoka kwa familia, najua kwa comment, najua watu wengi ama watu wananiwatch leo, kuna watu wengi wamepitia hii issue. Unaenda mumelewa, mumegrow vizuri na ndugu zako vizuri sana, mkigrow mlikuwa wadogo. Lakini after saa yenye mlianza kuana pesa, saa yenye mlioa, mama anaanza kusema ubaya ya bibi ya kijana yake. Anaanza kuongea ubaya ya bwana ya msichana wake. Anaanza kuongea ubaya ya bwana ya sister yake. Yaani sijuangi inakuanga shida yao ni gani, wanachanga wamekoroganisha familia mzima design. Na unajua saa hiyo sasa amewakoroganisha, sasa ana manipulating kila mtu. Saa zile ameacha ameharibu hivyo, anaendaga kwa huyu ndugu anamwambia, "Hey, sister yako anapitia haya." Anakuja kwa huyu ndugu, "Hey, na bibi yake anafanyia hivi." Sasa hiyo bado akiongea nasikia amekwambia, "Hey, unitolea kachama, kuna kachama niko nako Saturday." Sasa mpaka najiulizanga, wazazi wa mama sana sana, ni nini inakuanga shida yenu? Ni nini, ni makosa gani wazazi watoto tulifanya sisi tukadeserve hivyo? Kwa sababu saa hii unapata mi kama mimi sasa, kuna sister tuongeangi yule mkubwa. Kwa sababu huyo sister anaenda anaambiwa maubaya yangu. Anaenda anaambiwa venye mimi ni mbaya, venye niliongea, venye cause kama mimi sasa mimi nilijitenga na familia yetu kabisa. Ikafika mahali sasa utajitenga sababu gani? Mama anajaribu kusoma mpaka bibi yako, na mimi nikamwonyesha, "Mam, huyu bibi nimeoa ni wangu. Story ya kuja kuingilia wa kwanza si chokora akaenda eh. Story ya wa pili sitaki umchokore tena." Nikamwonyesha ni aje mimi nataka niishi maisha yangu. Mimi hata nikatafuta nyumba nikaenda nikarent huko nje, nikatafuta nyumba yangu nikaishi. Lakini bado unapata anakufuata tu bado na kukukosanisha na hawa ndugu zako, na anashinda akiwaambia ndugu yenu alijitenga, ndugu yenu siku hizi hata hanipigiangi simu. Inafika mahali sasa mtu ni mzazi wako, inabidi mpaka umeacha mpaka kuwachukulia simu. Lakini mimi nasemanga, unaona, in case sababu ya peace of your mind, hebu achana na familia sasa. Inafika mahali unataka kupendana na familia yako ama unataka kuishi na familia yako vizuri, lakini familia ndio inakuja na kufanya mabaya. Sasa ilifika mahali hata sisi tukabidi mtu ameweza kuishi maisha yake.
Unaachana na watu wenyu na unabidi ukae peke yako na unakaa kama uko majuu. Sasa wewe uishingi na mtu wenu. Sababu gani? Wazazi ama familia ni watu wanaweza kukuharibia siku ama wanaweza kukuharibia maisha yako, sababu saa zile bado hata unaongea, hata saa hii sijui ama ushaipanga mpango, unaambia mama yako, "Mama, na plan kufanya hii kitu." Sijuangi nini hiyo kitu ifikiangi, na hiyo kitu hutawahi deliver, na hata ukijaribu aje hutawahi pata hiyo kitu. Mpaka najiulizanga, eh? Kwani wazazi wetu washaingia kwa nini, kwa black magic ama rada zao?